Sakata la Fiston Mayele limeweza kumuibua mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mrisho Khalfan Ngasa ambaye amesema kama kutupiwa jini basi Fei Toto angekuwa chizi kabisa, majini ya hapa hapa na yanamuona kuliko majini ya kusafiri. Kuna kipindi nilihamia timu nyingine kutoka Yanga nikakuta kule mashabiki wachache, nishazoea shangwe, kufunga kukawa shida kwangu. Nikasema ndio nimeisha kabisa au, lakini sikuwaza majini, ameandika Ngasa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna wachezaji wakitoka Simba, Yanga, Azam kufunga ni ngumu, wanaenda timu mashabiki wapo 30, mpinzani haogopi chochote, uwezo wako ndio unatakiwa uweze kuuonyesha hapo. Sasa umeondoka katika timu, umeuzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja kusema umetupiwa majini. Basi Fei Toto angekuwa chizi majini, yani ya kusafiri na majini ya hapa hapa yanamuona. Timu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hii ni stori fupi ya wachezaji. Kuna maisha baada ya soka, tuishi vizuri na shule tulizopita, kesho tutasomesha watoto wetu kwa ada ndogo. Amesema hivyo Mrisho Khalfan Ngasa.